Hello and welcome. This is Bongo Digital TV on mic Voice of Siraj. Shout out kwako ambaye umeendelea kutune on Bongo Digital TV na kuifanya kuwa sehemu pekee ya kupata update zote kutoka Bongo, kwa maana ya burudani, habari za kimichezo, habari za kisiasa na habari zote ambazo zimegonga vichwa vya habari. Nikusihi kuendelea kutune on, na kama huja subscribe fanya hivyo, lakini pia hakikisha umenoka alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification ili uwe wa kwanza kustream video zetu pale tu tunapokuwa tumeziweka online. Na kwenye taarifa za hadharani zinamhusu Wolper pamoja na mume wake Rich Mitindo. Kiujumla ni ndoa yao. Ndoa haina muda mrefu sana, lakini na zile za hadharani tumegundua kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kaifanya ndoa hii kutokuwa riziki, au sio bwana? Noma. Na daraja la ndoa ya msanii Jacqueline Wolper aliyofunga na Rich Mitindo hivi karibuni linavunjwa. Na Bongo Digital TV tumepata zile za hadharani ambazo ni wajibu wetu kushare na wewe ili uweze kuzifahamu na kujua nini ambacho kinaendelea katika ndoa hii ambayo imeanza kuingiwa na mdudu mtu hivi. So kwa mujibu wa chanzo cha karibu na Wolper, taarifa zinasema lengo ni kuhakikisha ndoa hiyo inavunjwa, huku wahusika wa karibu ni wale watu wa karibu na msanii huyo, kwa maana wale watu wa nguoni ambao mnashare nao chakula, wale watu ambao mnapiga nao story, simu zinakuwa ni nyingi muda wote, au sio? Tunazungumzia wale watu ambao haiwezi kupita siku hamjaonana, haiwezi kupita masaa mawili matatu hamjapiga story za hapa na pale. Ndio hao watu ambao inasemekana na zile ni za hadharani kwamba ndoa hiyo bwana itavunjwa soon. No? Imeeleza kuwa kwanza walipanga kuweka pingamizi kanisani ili ndoa isifungwe, ikashindikana. Sasa hivi wamegeukia ufitini. Maana yake ni kwamba wanatafuta tu vitu fulani hivi vya kuingizia ndoa hiyo ili kusudi kuvunjwa. Kama lilishindikana kanisani ili jambo kustopishwa na ndoa hii ikasimama, basi watu wanatafuta namna nyingine ya kufanya ili kusudi kuhakikisha lengo lao linatimia la kuvunja daraja hili ambalo limekaliwa na Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper. Bongo Digital ilipochimba juu ya fitna zinazotumiwa na wale wanaoitwa wabaya wa Wolper kutaka ndoa yake isambaratishwe, ilibaini kuwepo kwa mazito ambayo kiukweli hayafai kuandikika wala kuongeleka. Lakini kwa mnyambuo wa kawaida ambao Bongo Digital limeunasa unahusu maisha ya zamani ya msanii huyo kabla hajaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Rich na baadaye kufunga naye ndoa, au sio? Kwa hiyo watu walianza kutafuta sababu, wakamwangalia background ya Jacqueline Wolper iko vipi? Je, ana uhalali wa kuendelea kuwa na mwanetu au ndugu yetu? Kwa hiyo watu walivyopata zile data, wakapata background ya Jacqueline Wolper, wakasema haiwezekani, Jacqueline Wolper hawezi kutoboa hapa. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ili kusudi ndoa hii iweze kuvunjwa. Na hao ndio watu wa nguoni. Jitihada za kumpata Rich ambaye ndiye mpokea taarifa za ufitini ziligonga mwamba, lakini rafiki yake wa karibu alisema Rich anaelewa hakuna ndoa inayoishi peponi, wote wamo duniani ambako kuna fitna na kuombeana mabaya. Yeye anachojali ni maisha, kazi zake, na anafurahia kuona watoto wake wanapata malezi ya wazazi wote wawili. Rich na Wolper wamebahatika kupata watoto wawili hadi hivi sasa. Lakini pia chanzo kingine cha kutoka kwenye familia ya Wolper kiliiambia Bongo Digital kuwa baada ya kutokea kwa dhoruba iliyotishia uhai wa ndoa hii, wawili hao walikubaliana kujitenga na marafiki ama maadui waliokuwa nao zamani. Kwa wale marafiki wale ambao wanawajua zaidi, ambao wamekuwa nao, wameishi nao sana, wamefanya nao kazi nyingi nyingi, wameamua sasa kuwaweka pembeni kwa sababu inawezekana 90% ndio chanzo cha kuvunja daraja hili ambalo limekaliwa na hawa watu wawili ambao wapo kwenye mahusiano haya. Nikukumbushe, hizi ni za hadharani kutoka Bongo Digital TV na mimi ndio Voice of Siraji. Weka komenti yako hapo kutuambia mtazamo wako kuhusiana na mazingira haya ya ndoa hii, lakini kuhusiana na taarifa ambazo sisi tumeweza kudondoshea hapo. Nikusanue tu kwamba tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Bongo Digital TV, lakini pia Voice of Siraji underscore, ili uwe karibu na update zote ambazo zimehappen duniani na uwe wa kwanza kustream live kwa kubonyeza alama kengele na kuturn on notification. Na hili ndilo chimbo pekee la wewe kupata habari zote zilizo make headlines.